Ujenzi wa majengo ya kisasa katika maeneo ya Michenzani yatabadilisha mji wa Zanzibar kuwa na muonekano na mandhari nzuri ambayo itawavutia wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar. Akizungumza mara baada ya kutembelea ujenzi unaendelea Michenzani Mall ambao umejengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, yani ZSSF, yanayotegemea kufunguliwa hivi karibuni, Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi amesema ujenzi wa mradi wa majengo hayo yataleta haiba kubwa kwa Zanzibar pamoja na kuleta tija kwa wafanyabiashara ambao watapata fursa ya kufanya biashara katika majengo hayo.
Na tulijadili kama utakumbuka, tulijadili muda mrefu ndani ya baraza serikalini, na wenzetu tukawaambia ZSSF tukopesheni, akatukubali kutukopesha, basi na sisi tukajenga majengo haya. Mimi naamini DG wa ZSSF hatukufanya kazi mbaya, na tunakushukuru sana kwa kukubali kushirikiana na serikali katika kuleta mradi huu hapa. Naamini tutanufaika sote Wazanzibari, sote tutajisifia kama tumeweza kutengeneza Dubai yetu hapa Zanzibar. Umesema baada ya wiki mbili mahali hapa patafunguliwa, na labda Christmas inayokuja watu watanunua vitu vyao hapa sasa, hawana haja kwenda Dubai. Dubai iko Michenzani, Dubai iko Kisonge. Hatuna haja ya kwenda mbali sasa kutafuta manunuzi. Manunuzi tushatengeneza wenyewe hapa, na naamini kabisa majengo haya yatatupa heshima na sisi kwamba tumeweza kutengeneza mji huu. Kama tulivyoamua serikalini, tunataka kuigeuza Zanzibar, na hata hivi sasa hivi ndio ilivyo, hakuna mjini, hakuna ng'ambo, yote ni mji sasa. Ukianzia kule kwa Hani unakuja mpaka huko unakosema Mheshimiwa Waziri, yote utakuwa maendeleo ya aina moja. Kwa hivyo haya ndiyo kwamba ilikuwa ndio fikra ya rais wetu wa kwanza Mheshimiwa Abeid Amani Karume, kutengeneza mji wetu wenyewe kwa uwezo wetu bila kualika watu nje kuja kutujengea. Mkanda wetu sasa hivi ushazibwa. Zamani tulikuwa tunajivunia pale, tunapanda juu kwenye restaurant tunazunguka tunaona mji. Sasa hatuuoni. Sasa tutaona majengo tu hapa mall basi. Nikasema ingekuwa wakati ule tuna fikra lile jengo refu lile kule juu kule tungeweka revolving restaurant kule, ingependeza sana. Lakini sasa haiwezekani kwa sababu haikuwa haimo kwenye plan. Lakini hata hivyo wanaotaka kuona mji watapanda juu kule wakaone mji ulivyo. Mimi nasema tu majengo haya yatakufungua, na kwa sababu yatatumiwa sana, watakuja wageni, watafungua maduka yao hapa. Wengine unajua Zanzibar inasifika nje huko, watakuja wale watu wa design huko, wataweka maduka yao, masuti hapa, majina. Sasa nasema mengi, lakini yatatumika na Wazanzibari wenyewe. Sasa wakati tukipanga bei ya kukodisha, tufikirie vile vile kwamba Wazanzibari wenyewe ndio watakaotumia haya. Tusiweke bei kama ya kukomoa. Sasa maana watalalamika Wazanzibari kama unavyojua tulivyokuwa walalamishi sisi.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha Mohamed Ramia Abdiwawa amemwelezea makamu wa pili kuhusiana na wafanyabiashara watakaoomba kufanya biashara katika majengo hayo pamoja na kuelezea hatua zitakazochukuliwa.
Na umeiona hatua ambayo tumefikia. Mheshimiwa, hatuna changamoto hapa, hatuna changamoto. Labda niseme kitu kidogo tu ambacho kipo na bado kinafanywa kazi. Najua kwamba mkoa inafanya kazi na serikali nzima tunafanya kazi, ni kwa ajili ya kwamba maeneo haya kulikuwa na wafanya biashara, hasa lile upande ule wa Michenzani Mall. Sasa wafanya biashara wale waliondolewa ili kupisha ujenzi huu, na baada ya kuondolewa, kwa kweli hakuna ahadi Nataka nirejee, hakuna ahadi ambao wao ni lazima watarudi kama walivyokuwa, lakini tunachosema ni kwamba wao watapoomba, basi katika maombi yao priority watapewa wao. Kule kuhani jana tulieleza, lakini kwa tofauti, kule hapewi mtu mwingine kule ni wale wale watupu, lakini hapa wale ambao watakaomba ndio watakafikiriwa.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar anaelezea hatua za mradi huo.
Tuna floor nzima ambayo tumeipanga tukuitenga kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa Zanzibar ambao sehemu zake zitagaiwa ndogo ndogo zaidi.
Na pia nataka kufahamu kwa kiasi gani majengo haya yatachangia katika kukuza uchumi wa Zanzibar, kwa kiasi gani?
Kwa kiasi gani majengo, najua sasa hivi tuna more of a social economic impact kuliko, yani kujua jinsi gani tujue kwanza bado Tanzania, Zanzibar, dunia tuna aftershocks ya economic impact ya corona. Kwa hiyo kidogo bado ile uchumi kuchangamka kama vile ulivyokuwa awali bado. Kwa hiyo tunatarajia kwamba inaweza ikachukua muda kidogo. Najua wananchi spending power, watu wana savings nyingi zimeshatumika. Hata ukiangalia mfano kama wageni hawaji sana, bado airport haijachanganyika. Kwa hiyo kwa hivi sasa it's more the social impact itakayokuja. Lakini sisi kwa takriban miaka mingapi tumesema, sisi tulijipangia miaka 15. Miaka 15 fedha zetu zisharudi. Knight Frank wanatuambia wanaweza wakaturejeshea kabla ya hapo. Na kumeonekana mwamko mkubwa wafanyabiashara wa bara, wafanyabiashara wa hapa, na mwamko mkubwa, watu wengi wanataka nafasi. Kwa hiyo tunaamini jengo tutalijaza na tunatarajia kama alivyosema mheshimiwa by December. Unajua sasa hivi ni jengo kama jengo tu, lakini wafanyabiashara wakishakuweka, wakishakufungua, ndio utaona sasa raha ya ile mall. Waliokuwekwa awali, unajua sisi tunawapa priority ya kuwapa fursa wao kwanza kwa bei ambazo zimepangwa. Ni kwamba akiitaka yeye hatopewa mtu mwingine nafasi anayoitaka. Ile ndio priority ambayo anapewa. Kwa hiyo hiyo ndio kikubwa ambacho sisi tunawaahidi. Sio kwamba wao kwa vile walikuwa kwa wale kwamba watapewa bei less, hapana, kwa sababu jengo ni la watu wote na bei ndo zile zile, lakini watakapotaka wao hatopewa mtu mwingine mpaka, yani sasa hivi tumekuwa tunawatafuta kwa simu wote, tunao orodha yao, maduka yao walikuwa wapi. Kwa hiyo tunawatafuta wote kwa simu kwanza, tunawaonesha, tunawaambia kuna hivi hivi. Mtu anasema okay, mimi na mudu, sawa, tunaendelea mbele. Mimi si mudu, mimi basi, inakuwa tena ndio hivyo.